Watu wanaona aibu kuacha viambata sumu.
Mm.
Unajua kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Nataka msikilizaji anisikie.
Mm.
Unapoacha vile viambata sumu, kwanza sura yako, ngozi yako inabadilika, unakuwa mweusi, nyani ana afadhali. Sio uongo. Nasema hivyo kwa sababu kuna kipindi nilienda shamba.
Mm.
Unajua shamba kule huwezi, huna muda ule wa kusema utajipaka. Na mimi sikubeba hicho kiambata sumu changu. Nikajua kwamba nitaenda kule kama siku mbili tatu, kulikuwa kuna mavuno kumsaidia babangu kutoa alizeti. Nikajikuta nimekaa kule wiki moja. Imagine maji ya kule ni meusi, upepo baridi, naamka asubuhi sina kiambata sumu usoni, nalala usiku sina kiambata sumu usoni. Sikufichi, nilirudi nyumbani watoto walinikimbia. Walisema, yani walikuwa wanacheka, wanasema sura kama nyani, yani ni mweusi, nimebadilika, ukiniangalia humu, ukiniangalia make ile inaanza kukuharibu humu,
Sura kama nyani, rangi kama nyani. Mm.
hapa usoni
Mm. Oh, kwa kidevu.
na hapa chini ya kidevu na hapa kama unakuwa na masharubu fulani hivi. Hiyo ndio inaanza kukubadilisha. Sasa mtu akiona vile anaona ai, hapana, anarudia kupaka. Hiyo ndio kitu kinachotuumiza.
Yeah. Mm.
Tunaona ile aibu, mbona mimi nilikuwa mweupe, leo hii nimebadilika hivi? Hapana, ukishaamua kuacha, nimekubali kweli, uamue uache. Maana ile hali itakuja taratibu taratibu. Ukitumia hizi bidhaa za Grace na Asili Yangu, kweli utabadilika kabisa. Jamani, ninawaomba watazamaji wenzangu mnaonisikiliza, mimi ni mama, nimekubali kwa kweli kuacha viambata sumu, nikimbilie Grace na Asili Yangu.
Mm. Mm. Umri umeenda. Mm.
Hayo ndio yatakuwa mafuta yangu, hiyo ndio itakuwa sabuni yangu, hiyo ndio itakuwa lotion yangu. Sabuni inauzwa 1500. Lotion inauzwa shilingi ngapi vile mama?
2000.
2000.
2000 kwa 4000.
Kiambata sumu tunachoenda kununua ni 5000. Mpaka mwingine anakuambia mimi nataka ile kali 10,000. Na unatumia 2 weeks au 1 month. Sasa hebu niambie, kipi chenye gharama? Kile cha kukuharibu au hiki cha kukutuliza mwili wako uwe salama? Tujiulize hapo, tusikimbilie kwenye vitu vya bei ghali tukadharau kitu ambacho kidogo kina bei nafuu na kinatutengeneza ngozi yetu inakuwa laini.
Zoazoa is the way to go.